Habari za asubuhi, karibu AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti leo Novemba 8, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kati ya habari kubwa ambayo imejitokeza kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo ni kuhusu msiba wa aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mzee wetu Samuel Sitta, ambapo katika gazeti la Mwananchi limeandika neno la mwisho Samuel Sitta mwaka 1942 mpaka 2016. Habari hiyo tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti inasema kabla ya kifo chake spika wa bunge mstaafu Samuel Sitta alisema maneno matatu ya Kiingereza, that is life. Sitta alitamka maneno hayo baada ya kuambiwa na daktari wake kwamba hawezi kupona ugonjwa unaomsumbua. Akizungumza jana nyumbani kwa marehemu Benjamin Sitta ambaye ni mtoto wa Sitta, alisema baada ya kuzungumza maneno hayo baba yake alifariki dunia. Alisema baada ya kuelezwa ukweli huo na daktari, baba yake alikubali kwamba huo ndio mwisho wa maisha yake hapa duniani. Tumepoteza baba na kiongozi ambaye tulimtegemea kwa ushauri wa masuala mbalimbali. Tutafuata yale aliyokuwa akituelekeza, alisema Benjamin ambaye pia ni meya wa manispaa ya Kinondoni. Sitta alifariki dunia saa 10:50 alfajiri kwa saa za Tanzania wakati akipatiwa matibabu ya saratani ya tezi dume katika hospitali ya Technical University of Munich nchini Ujerumani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti linasema saa 175 za Lema mahabusu za wapeleka Chadema mahakama kuu. Na tukiangalia pia habari hii kwa undani zaidi inasema Chadema wamefungua kesi mahakama kuu ya Arusha wakiiomba kuwaamuru mwanasheria mkuu wa serikali na maofisa wanne wa jeshi la polisi akiwemo IGP kumpeleka mahakamani mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema kwa madai yamepitiliza muda kisheria wa kushikiliwa mahabusu na jeshi hilo. Mbunge huyo machachari wa Chadema amekuwa rumande tangu Jumatano alipokamatwa mjini Dodoma alikokuwa akihudhuria vikao vya bunge na kuwa kitendo cha polisi. Mbunge huyo machachari wa Chadema amekuwa rumande tangu Jumatano alipokamatwa mjini Dodoma alikokuwa akihudhuria vikao vya bunge na kuwa kitendo cha polisi kumshikilia zaidi ya saa 24 ni kinyume cha sheria, kwani amekuwa ndani zaidi ya saa 175, hivyo kinamnyima mtuhumiwa haki za kisheria. Akizungumza na waandishi wa habari jana kwenye viwanja vya mahakama baada ya kufungua kesi hiyo, wakili wa Chadema John Mallya alisema leo atapangiwa jaji wa kuisikiliza na siku ya kuanza. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Tukiliangalia gazeti la Nipashe kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Speed Standards maneno yake ya mwisho baada ya Sitta kuambiwa na daktari tezi dume itamuua. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 mwa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema chanzo ajali ya Noah iliyoua 18 hapo hapo. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 12, na tukiangalia habari hii kwa undani zaidi inasema watu 18 wamefariki dunia huku watatu wakijeruhiwa kwenye ajali ya gari dogo aina ya Noah iliyogongana uso kwa uso na roli katika kijiji cha Nsalala kata Tinde, Shinyanga vijijini juzi usiku. Ajali hiyo iliyotokea saa 1:30 usiku wakati Noah hiyo yenye namba T 232 BQR ikitokea Nzega kwenda Ntinde ilipokuwa inalipita roli aina ya Fuso kugongana uso kwa uso na roli lenye namba T 198 CDQ likitokea Kahama kwenda Dar es Salaam na kusababisha vifo hivyo papo hapo. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Jumanne Muliro alisema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva Noah ambaye alikuwa akitaka kulipita Fuso ambalo lilikuwa mbele yake bila kuzingatia usalama na kusababisha watu hao 18 kupoteza maisha. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 12 mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika siri nzito kwa urithi wa Sitta. Siri nzito kwa urithi wa Sitta, familia kuitoa hadharani kwa maslahi ya taifa, Lowassa Warioba watoa neno wakimlilia. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine katika ukurasa ambayo zinasema polisi Dar kusanya bilioni 18 barabarani. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema kata 21 Dar zatangazwa kuwa hatari kwa wakazi. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Lwandamina aisafishia njia Yanga Sport Club. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na unaweza kuendelea kusoma habari hizi zote kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Jambo Leo. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo nalo leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mwaka 1942 mpaka 2016, kwa heri Samuel Sitta, bunge la mwagia sifa ujasiri uadilifu, alijipambanua kuwa spika wa kasi na viwango, Urambo ya zizima, Ikulu ya tuma rambirambi. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika kauli ya mwisho ya Sitta mwaka 1942 mpaka 2016. Mama yake mzazi atoa kauli, Rais Magufuli Lowassa Warioba mlilia, bunge laahirisha shughuli zake kuomboleza. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo limeandika Samuel Sitta afariki, bunge la ahirishwa, wabunge wamlilia, Rais Magufuli atuma rambirambi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine nasema jela miaka 30 na viboko 12 ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 10. Lema endelea kusota rumande ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema hakuna kuning'oa madarakani, asema Dr. Shein, asema anayejua hatima yake ni Mungu pekee, awataka wananchi kutokuwa na hofu yoyote. Na pia katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema ajali ya Noah yaua watu 18. Na katika habari za michezo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru nasema Pluji mwasema ushindi umetuweka pazuri. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, na unaweza kuendelea kusoma habari hizi kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Majira, gazeti huru la kila siku, leo katika ukurasa wa mbele limeandika Sitta fariki, Rais Magufuli, CCM hivi CCM wamlilia, wa Tanzania kumkumbuka kwa mengi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema ajali ya ua 18 Shinyanga imehusisha Noah na Scania, waliokufa majina yatajwa. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo limeandika Samuel Sitta mwaka 1942 mpaka mwaka 2016, that is life ni neno la mwisho la spika mstaafu Samuel Sitta baada ya kuambiwa na daktari wake ambaye alikuwa anamtibu nchini Ujerumani kuwa asingeweza kupona kutokana na maradhi aliyokuwa anamsumbua. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna maneno ambayo ameongea Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye amesema nitamkumbuka Mzee Sitta kwa uchapakazi wake, uzalendo wake na tabia yake ya kusimamia ukweli. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Uwazi pamoja na gazeti la Filamu, ambapo gazeti la Uwazi kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma vile vile kama mnavyoona, na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uwazi. Gazeti la Filamu kwa siku ya leo kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma vile vile lina habari nyingi, na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Filamu. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanasport, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wake mbele limeandika mahadhi ya mtaja anayemaliza Lwandamina waaga watoa machozi wachezaji Zesco kutua na vichwa viwili. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Mkude anika siri nzito Simba, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Utabiri juu ya Kakolanya watimia, ni habari hiyo ambayo inaendelea pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili inasema Simba Sport Club yashituka, yajipanga upya sasa kutodharau mechi yoyote. Jose Omoja ataka vifaa vipya viwili hatari. Ni habari hiyo kama nilivyosema inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Habari nyingine inasema Kipre Cheche awapa habari njema Yanga. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Tukiangalia habari nyingine inasema Simba Sport Club yashituka, yajipanga upya sasa kutodharau mechi yoyote. Jose Mmoja ataka vifaa vipya viwili hatari. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Tukimalizia na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa mbele inasema Kipre Cheche awapa habari njema Yanga. Na Pia tukimalizia na habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti linasema ni wa hapa hapa, Ronaldo ajitia kitanzi Real Madrid hadi 2021. Na pia kuna habari inayosema Mourinho bado alia na wachezaji. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Na tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti limeandika Star Yanga kama Zali, Tambwe anacheka. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema gia mpya Mo Simba ya mzidi Maarifa Maji, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Samuel Sita aliliwa na wengi da. Lakini pia katika habari za kimataifa kuna habari inasema tetesi za mastaa, repa yaingia anga za wenye fedha. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wakali wavamiwa, na ni habari hizo zote ambazo zinapatikana. Na tukiangalia habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti inasema hawashikiki, Klopp atuliza msuka Anfield. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa Ayo TV na Millard Ayo. Lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uweze kupata habari zetu kwa undani zaidi na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Vodacom bado inaendelea na promotion ya Kamata Mpunga. Mtu wangu aendelea kuandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali marahisi kabisa kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.